Wanapita hiyo njia ya kusema kwamba tunataka maandamano yatakuwa ya amani, yatakuwa ni, lakini sisi ni great thinkers. Tuna kitu kinaitwa sensa au tuna utafiti wa kienyeji. Kuna utafiti wa kitaalamu na kienyeji. Wale tunaangalia spirit inayowaongoza. Ngoja nikupe mifano. Mtu unawezaje, hata leo, hata jana nimeona kwenye mtandao, mtu unawezaje kusema mimi niko tayari hata kufa? Is that concept? Kwamba yani wewe uko tayari kufa. Sasa kama uko tayari kufa na sisi tunaogopa kufa, lazima tunakukataa kwenye hayo maandamano. Hapo bado unaongea tu. Hapo bado unaongea tu. Hujatuambia. Bado unaongea unasema kwamba mimi niko tayari hata kufa. Hapo kwenye maandamano bado hujaenda. Bado mimi kama na akili great thinker sijakugundua wewe kwamba sasa je, hapa saizi bado anatema cheche tu kwamba yeye yuko tayari kufa. Je, akianza kuandamana inakaakaaje? Kwa hiyo great thinkers lazima uwe una oversee, unaangalia mbele, matamshi yanaashiria nini? Na kile kinachofanya waandamane ni zile nafsi zao zilishachoka, zilishavurugika. Yaani pale ina maana kuna watu wametumiwa mzimu ule tunaitwa mzimu uliotoka nje ya nchi. Maana kwenye nchi yetu uangalia vizuri myapeleke yalivyo, ule ni mzimu, na nawafikishia taarifa kweli watakwenda na maji. Kwa sababu hata Mungu hatakubali.